Juu, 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 juu. Makofi ya Yesu sababu ya juu.
Tu siku wote mashida. Talk to those problems. Ziambie, do you know who is my father? Do you know what my father owns? Do you know my father cannot forsake me? Come rain, come sunshine, and it doesn't matter which hole I have gotten into, my father cannot forsake me. Talking about father, nakumbuka siku moja kuna binti alikuwa ni mtangazaji wa TV anaitwa Jackie Maribe. I can't talk because it's in public dominion. Jackie alikuwa ni mtangazaji wa Citizen. Akashikana na sijui mchumba wake ama ni nani, na ikasemekana kwamba yule mwenzake ameua mtu na wakashikwa na polisi. Nancy, come here. Na wakashikwa na polisi. Wakati alikuwa anapelekwa kotini, hawa majamaa hawa kamera, si unaona kama unaona tayari Nancy ako hapo na shamulika yao jamaa anakuanga hivyo sasa. Sasa majamaa wakawa wako hivyo, nikaona huyo mzee ameshika binti wake hivi, binti wa more than 35 years, amemshika hivi, amemshield, anasema, "Not my little girl, not my little girl. Unaweza ukanipiga picha ukasambaza kwa magazeti, lakini ya binti yangu, as long as I am alive, it does not matter whether she's a murderer or not. She is my daughter. She's my little girl. I know she's my daughter. She could have gotten into a wrong company, but that is for me as a parent to fix. Leave my daughter alone." And I can see God doing the same thing. And he said, "Leave my daughter alone. This is my genetic makeup. And it doesn't matter she has gotten into which hole." Haijalishi ameingia shimo gani, haijalishi ni shida gani zimemsumbua, haijalishi ni nini ametendeka. Huenda alienda akaolewa na yule sikumpangia, ni sawa. Huenda alipata mimba hajaolewa, ni sawa. Huenda alienda akachapana, ni sawa. Alienda akaiba, ni sawa. Alienda akatenda mambo haikufaa, ni sawa. But this is my little daughter. This is my language daughter. This is my girl. This is my genetic makeup. I cannot denounce this person. I cannot leave this person. When the friends are running away, I have to shield this person. When the spouses and the husbands are running away, I have to shield this one. When the husband is going from mpango wa kando, this is my daughter. When the children are not obeying, this is my daughter. When the business is collapsing, this is my daughter. When things are happening, when Corona is hitting, this is my daughter. This is my daughter. This is my genetic makeup. She has inherited something. She has inherited something. Huyu ni mrithi wangu, amerithi mfano wangu, nitasimama na yeye. Inauliza, mama anayenyonyesha anaweza kumwacha mtoto wake mwenye ni genetic makeup yake, anamnyonyesha, hana tumaini lingine la chakula, ni matiti ya mama, anaweza kumwacha? Na Biblia inasema ingawa labda anaweza kumwacha, lakini wewe Israeli siwezi kukuacha. Wewe Margaret siwezi kukuacha. Wewe Jane siwezi kukuacha. Wewe Martha siwezi kukuacha. Wewe Christine, I cannot leave you. And wakati niligundua kwamba Mungu hawezi kuniacha, maisha yangu na ya shule moja, kwa form 1 nilikuwa form 2, na nikakumbuka vile nilienda kwa hiyo shule. Sikuenda kwa sababu nilitaka. Hiyo shule iko mbali sana, iko huko Shimba Hills ndani mbali, as you are going to Lungalunga from Shimba Hills, a place called Lukore, very remote those days. Na kulikuwa na malaria, karibu malaria iniulie pale, manake mimi nimezaliwa bara, nimetupwa huko. Babangu mzazi amesema umemaliza class 8, hakuna fees nitakulipia, manake hata wenzako wakubwa niliwalipia, wengine ni walimu na hawasaidii, so hakuna haja mimi nikulipie. Lakini ukienda kwa dada yako, my sister was a teacher in Lukore, the school that is trending. My sister alikuwa anafundisha huko. So kama ukienda kwa dada yako na akubali kukuingisha ile shule, anafundisha, then be it utasoma. So the school that had been called, akawa anajiangalia katika ile shida amepitia, anasema, "Mungu we, sasa huyu Elieza ndiye atakuwa Mtoto. But God in his faithfulness, I think read one more verse. Mungu akamwambia kwamba, let me go to, I think, verse 15. God told him, because he asked, what is the sign kwamba mimi maisha yangu itabadilika? Mungu akamwambia utakuwa na mrithi wako mwenyewe, si wa kuomba, wako mwenyewe na bibi yako. Na akasema kwamba that nation I shall take them to a foreign land. You can read Genesis 15 at your own time. Asema nitawapeleka kule Misri na wataishi kule kwa miaka 400. Watateseka. Na wakati watateseka, mimi Mungu nitawatoa kule na mkono wangu. After how many years? 400 years. So Mungu mwenyewe anajua wataenda, hiki kizazi kitaenda kuteseka. Ndio nilianza kukuambia wewe usiangalie mateso yako ni kama ya kukumaliza. Because this was a process. God has to take you through a process to inherit. Ili upate urithi wako, lazima Mungu akupitishe katika process. Process inaitwa nini? Sijui. Tena kuuliza nyumbani, si I have the privilege of asking. Lakini kuna process ambayo Mungu atakupeleka through. Njia, thank you very much. Njia Mungu atakupitishia njia. Na ile njia si lazima ikuwe ni njia nzuri. Inaweza kuwa ni njia yenye changamoto, lakini hiyo changamoto iko na sababu. Yaweza kuwa sababu si wewe, sababu ni mtu mwingine, lakini kuna sababu. So Mungu akasema hawa watoto wa Israeli nitawapeleka kule, na kwa sababu watakaa 400 years, kwa sababu kuna nchi zingine huku ambazo bado uovu wao haujanifikia. Kuna watu ninataka kupunish along the way, na kwa sababu uovu wao haujakuwa mwingi, sitawatoa kule until 400 years, ndio wapite huku wakutane na Amalekites wawaue, wakutane na Moabites wawapunish, wakutane na hawa, na watu pia wasikie sifa za Mungu. Uliza jirani yako, hiyo shida yako ni ya kazi gani? Si umuulize vizuri, si umtabasamu, muulize. Hebu muulize, uko na shida? Kwanza unajua you need to verify whether this person has a problem. Ni nani hana shida hapa? Tumwombee apate shida, kwa sababu kama hana shida it means bado hajaingia kwa process. For 400 years these people in the beginning, wakati Yusufu alikuwa bado ako hai, walienda wakawekwa mahali panono, Gosheni, mahali pazuri, wakakuwa wanasherehekea kila siku, hawakukuwa na shida. Process had not started. So wewe kama uko sawa, process bado. You will be an average person. Unajua average is the thief of your life. Yani ile average it steals your best. Yani ile kiasi. Yani naweza lipa nyumba. Toka na ukuu kabisa, watatoka na mali, watatoka wameinuliwa, kwa sababu lazima watoke na mali mahali pale. God wants to make you great. Na nasemanga Mungu haumbangi small destinies. Yaani Mungu akose kazi ya kufanya umbe ka kitu kadogo, hakana maana, hakana mbele, hakana nyuma, hakana upande, hakana chochote. Yaani ukiangalia maisha yako inakaa kama Mungu alikuumba. Kama haikai kama Mungu amekuumba, you are in the process. Don't give up, because when you give up, just like a pot in the potter's hand, ikiharibika on the wheel, the potter can take that pot, aiunde tena, achanganye udongo, atengeneze in the process. But if it breaks in the furnace, sasa hiyo haina kazi, labda achukue vigae apandie maua, ama atupe zikue huko.
Sasa this one cannot be remolded. So when you get problems in the process, thank God, because God can remold you to something else. God can change your purpose to something else. God can lift you up to something else. The problem is if you get out of the process, when you get out of God, when you decide that you're going to hack it on your own, wakati unafikiria sasa wewe mwenyewe ndio utajifanyia, useme sina haja na Mungu, nitafanya maisha yangu, sijabarikiwa kanisani, ninatoka niende nje, sijaona chochote toka niokoke, sasa naenda kujaribu ile maisha nyingine. You will be cracked there and you will have no repair. Hautaweza kurudika. And I told you God has to preserve his DNA. So when Moses was born, the parents hid him for 3 months. Wazazi wake, in fact, I think it's in the book of Hebrews, the Hall of Fame. The Bible says, by faith, kwa imani, Moses' parents hid him for 3 months because they understood that this was a different child. Walielewa huyu mtoto ni tofauti. And wakati alikuwa katika ile nyumba ya Farao kama mtoto wa binti wa Farao, ikafika siku moja, the Bible says again in the book of Hebrews 7 that when Moses became of age, by faith, when Moses became of faith, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter, because he knew that there is better life in Christ. So alikataa hiyo dhambi kidogo kidogo ya Wamisri. Kwa imani akasema, mimi sio mtoto wa binti wa Farao, ila mimi my genetic makeup is with the children of God. They can give me education here, but I don't belong to them. They can give me a good life, but this is not where I belong. They can call me a prince. Wanaweza niita chochote watakachoniita, wanaweza niita mjukuu wa mfalme, lakini hapa sio kwangu. Na kwa imani nitatoka katika nyumba ya mfalme niende nikatende ile kazi Mungu ameitia. And it doesn't matter what Moses did. Musa alifanya shida mingi sana, lakini Mungu lazima Mungu angempreserve, angemuhifadhi, kwa sababu he had the inheritance of the children of Israel to take care of. And that's why you cannot be destroyed before your time, because you must inherit what God has kept for you. You must operate the businesses. Lazima uweze kusimamia zile biashara Mungu ametaja kwamba utasimamia. Kwa hivyo wewe mahali huko hautaharibiwa, you will not be destroyed. Hautakufa bure hivi hivi katika ujana wako, kwa sababu kuna matumaini kwamba kuna kitu Mungu amekuita ufanye.
Amen.
So hata wakati Moses alienda akaua a fellow, I don't know whether to say a fellow Egyptian in quotes, akamuua kwa sababu alielewa DNA yake iko wapi. Ukielewa DNA yako iko wapi, utabehave. Yesterday I was listening to a very powerful kukua ni ya kukufanya usimame ili ukapata kuchukua nafasi yako na kutenda kazi ya Mungu. So asubuhi ya leo ninataka usimame na miguu yako na mwambie Mungu, mimi ninataka kujua kwa nini niko mahali hapa. Mimi ninataka kujua kwa nini umeniita. Mimi nataka kujua what is my process. Ask God, what is my process? Because the seed that you have received, ile mbegu ambayo By force. Lazima unyakue haki yako asubuhi ya leo kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Lazima unyakue urithi wako kwa nguvu katika jina la Yesu. Lazima unyakue kile ni chako. Chukua, chukua, chukua kile ni chako. Take your breakthrough this morning in the name of Jesus Christ. Rekatarabababozekete, rabashakatarabababozekete, rebayatarabababozeke, reketerebashakata, maseketerebasata, rebaya. Katika nyumba ya bibi ya nyumba ya baba yangu kuna utajiri mwingi asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Somebody push, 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 push. Push for something. Birth, birth. We are women, we know how to birth. Sisi ni wanawake tunajua kuzalisha. Tunajua kutunga mimba na kuzalisha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Reba shekete reba zanta. Raka ya torobo zekete. Reba ya torobo zekete reba zanta. La ya kata rabo zekete. Father, we thank you. Father, we worship you this morning. We give you glory and honor for who you are. Thank you, Jehovah God Almighty. Baba,
Yet we feel we have a servant of God who has a heart for this church. So nataka tusimame tumkaribishe, tuletee neno la Bwana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Sasa ni wewe, hebu chukua kitambaa, tutataka tushout kama wamama, tushikike na shetani ajue tuko hapa. Nasema tuko hapa na leo kinaeleweka. Wamama, 1 2 3, come on, somebody shout. Hey, nasema piga Yesu shangwe na vifijo. Somebody, hey, somebody shout. Somebody shout. Somebody shout. Somebody shout. Somebody shout. Bwana apewe sifa. Nimejaribu kuangalia nikaona mke wangu peke yake, yeye pengine namba 2 ama namba 1. Simama mami, upunge mkono. Amevaa zote za Kimasai. Tumpigie makofi jamani. Nilijua tu uko na wivu, si makosa yako. Ni kitu inasumbuanga watu. Kuna dada moja nimemwona na nguo ya Kimasai. Nitamuuliza huyo fundi, huyo. Hebu simama dada. Simama tu punge mkono. Huyu nitamuuliza huyo fundi anakuanga. Pigeni huyu mama makofi mazuri. Kuna vitu zetu kama Wamasai ni unique. Nataka kumshukuru baba wa boma hii, Mchungaji Luka. Siongezi jina pili because utaanza kuchanganyikiwa. Mchungaji Luka. This is one of the most progressive churches. Na Luka yeye anakaanga kama bahari. Uzito wake uko ndani ya kunyamaza. Unajua bahari haikuangi na mambo. Ukiona imenyamaza hivyo ndio iko deep. Mbona hatuelewani? Ni vile wewe uelewi. Una imagine tumetoa kanisa Umasaini tukaiweka Nairobi. Unajua, ngoja. Najua wamama wengi mko hapa mna bidii ya kutandika kitambaa kanisani. Ni kama ukienda Ukambani ukute mtu bado anaweka kitambaa juu ya meza 21st century. Ati umefunika viti, vitambaa, ati unafikiria umeendelea. Uko old school. Na kama inakaa hivi kabla ya rangi, jamani, na ikipakwa rangi, pigia mchungaji makofi mazuri na wamama wa hii kanisa. Chapter 10. Si tuko kwa kanisa ya Luka. Luke chapter 10. Luke chapter 10.
Lady ni mwalimu, na sisi tulikwenda kusoma kwa walimu, tulifundishwa kwamba ukitaka kufundisha vizuri unafundisha from the known to the unknown. Kwa hivyo nataka tuanze kwa hii yenye tunajua, na katika hii tunasoma kitu kidogo tu, verse 38. Now it happened as they went and that he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him to her house. And she had a sister called Mary, who also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was distracted with much serving, and she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, tell her to help me. Then Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed, and Mary has chosen that good part, which will not be taken away from her. Sema amen. Tunaongea kuhusu kujenga spiritual heritage, urithi wa kiroho, na imeelezwa asubuhi kwa njia nzuri, kila mtu anaweza kuelewa kwamba urithi ni kitu kile ambacho ni cha thamani chenye uachiwa wengine wapokezane. Hebu shika hiyo. Hebu shika hiyo. Urithi ni kitu kile cha thamani kimekuwa na mtu, na wakati anaondoka anaachia mwingine, ikiwezekana aachie mwingine. Come on. Sasa tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Maandiko ambayo tumesoma ni ya rahisi. Wadada wawili wako na boma yao. Kisha Yesu akitembea akaingia kwa hiyo boma iko na Mary na Martha. Martha ndiye mwenye nyumba, amemkaribisha Mary dada yake waje wakae. Yesu alipotembea pale, mwenye nyumba Mary, Martha akafanya kama wamama wote. Wamama wangapi? Okay, tuseme wote ama tuseme wengi? Wamama wengi wote. Akiingia mgeni kwa mama wote hufanya kitu moja tu, watatafuta, kuna mayai, watatafuta na chapati, anaweza ongeza na kuku, na tukimpatia na ugali, mpe pia ndizi. Bidii ya wamama na ni nzuri, wapigie wamama makofi. Hiyo ni bidii nzuri, nasema hiyo ni bidii nzuri, lakini hiyo ni muhimu kwa Yesu. That's the question. Yesu pia alionekana kama mtu, lakini Yesu hakubeba utu. Yesu alibeba uzima. Yesu hakubeba utu, alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele. Sasa ukikutana na Yesu utampatia ama ni yeye atakupatia? Ngoja tunaelezana. Ya chakula iko kwa kila nyumba, tunaweza patia watu wa njaa chakula, lakini ni makosa ukikutana na Yesu upoteze Yesu ukitafuta chakula ya kupatia Yesu. Yesu ana uzima. Nasema wamama, Yesu ana uzima tena wa milele. Yesu ana baraka tena baraka za kudumu. Ni kukosa ufunuo, nasema ni kukosa ufunuo. Yesu akiingia kwako uende kupiga chapati, piga pasta, mwalimu, nani, lakini ukipatana na Yesu kwa nyumba atakuja anze hii nyumba, kila kitu imejaa kila mahali, huwezi jua utafanya nini, utaacha nini. Ni nini mama? Mwanaume akiona anaangalianga hivi, hii shika hapa, mwanaume amemaliza. Mwanamke atateta wana wa kwanza, aeleze hii nyumba ina shida mingi na hakuna kitu, ni friji inafaa kuondoka. Nasema ni friji inafaa kuondoka. Wacha kuteta, songesha. Ni wapi tunaweka? Tuweke basi na unyamaze, lakini ni nature. Wacha tukubali, ni nature. Sasa Yesu akiongea na ule mama akasema kuna kitu moja ilinipendeza. Huyu dada yako wewe umejishughulisha na mambo mengi, lakini kitu moja peke yake na ndicho cha muhimu na ndicho kinatakiwa na ndicho amechagua. Amechagua kupata uzima. Hey, nasema amechagua kupata uzima.
Haitawahi kuchukuliwa. You didn't hear that? Hiyo ndio nilikuwa nataka ushike. Kuna vitu ukipata ndani ya Yesu havitawahi kuchukuliwa. Mwalimu hawezi chukua, bwana yako hawezi chukua, nyanya yako hawezi chukua. Hii ni kitu umepata. Nasema hii ni kitu ambayo umepata kwa undani wa ushirika. Nasema kwa undani wa ushirika. Nasema kwa undani wa ushirika. Wamama, tuache imani reja reja. Nimesemaje? Of the week. While it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been removed from the entrance. So she came running to Simon Peter and the other disciple, the one Jesus loved. And she said, "They have taken away the Lord out of the tomb, and we don't know where they are put him." So Peter and the other disciple started for the tomb. Both were running, but the other disciple outran Peter and reached the tomb first. He bent over, looked into the strips of the linen lying there, but he did not go. Wait, andika hiyo. But he did not go in. Then Simon Peter came along behind him and went straight into the tomb. Where? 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 Into the tomb. He saw the strips of linen lying there, as well as the cloth that had been wrapped around Jesus' head. The cloth was still lying in its place, separate from the linen. Finally, the other disciple who had reached the tomb first also went inside. He saw and believed. They still did not understand from the scripture that Jesus had to rise from the dead. Lakini Yohana alipokuja, Yohana aliingia ndani. Hakuona amemwalika, hakuona tu imeondolewa, aliona mpaka vile vitambaa, ile ya kichwa iko hapo na ile ingine imepangwa hapa. Huyu ametoka wapi? Ameingia. Wewe ameingia. Yule wa pili aliona nani kweli? Na maandiko inasema alipoona ndani mpaka vile kumepangwa, akamwambia Yohana ni tofauti. Yohana akaenda akaona na akaamini, na hao wakarudi nyumbani. Kumbe huko shika we, wakarudi wapi? Wakarudi wapi? Nyumbani. Sasa nataka niongee na wamama. Wamerudi wapi? Biblia inasema hivi mstari wa 11. Now Mary stood outside the tomb crying. Kile kiliwaleta kwa kaburi ni kujua Yesu yuko wapi. Nasema ni Yesu yuko wapi? Sasa wameona vitambaa lakini hawakuona Yesu. Sasa wanaharakishaji kwenda. Sasa itakuwaje na hatujamuona? Mary akabaki pale akilia, na maandiko anasema akalia na akaenda akaangalia ndani ya ile kaburi tena. Maandiko inasema alipoenda kwa kaburi tena, verse 11, she went and saw two angels in white seated where Jesus' body had been, one at the head, the other at the foot. Come on, come on. Nasema, hey, wapendwa, hii imani ambayo tuko nayo, kama tutajenga spiritual heritage mpaka twende ndani. Nasema mpaka twende ndani. We must go deeper. I say we must go deeper. Nasema mpaka uwe mama wa kwenda ndani. Kitu ya shallow haitakusaidia. Walikuja wakaona jiwe imeondolewa, wakaja wakaona vitambaa na wakaenda. Lakini Mary akasema hapana, hatuwezi enda bila kumuona. Alipoenda kuangalia, hakukuta vitambaa, akakuta malaika wawili, mmoja ako kwa kichwa, mwingine ako kwa miguu. Wamama, pigia Yesu makofi mazuri. There is something deeper. I say there is something deeper about your faith. Hakuona malaika peke yake. Alipoona malaika hakutosheka. Nasema hakutosheka. Wale malaika wakamuuliza, "Woman, why are you crying?" Kasema, wamemchukua Bwana wangu, sijui wamemweka wapi. Biblia inasema at that point she turned around. She saw Jesus standing there.
It was Jesus. Then he asked her, "Woman, why are you crying? Who is it you are looking for?" Thinking that he was a gardener, she said, "Sir, if you carried him away, tell me where you have put him, and I will get him." Jesus said to her, "Mary." She turned to him out and said in Aramaic, "Rabboni," which means teacher. Jesus said, "Do not hold me, for I have not yet ascended to the Father. Go instead to my brothers, tell them I'm ascending to my Father and to your Father, to my God, come on, and to your." Pigia Yesu makofi. Hey, hey, wapendwa, nataka uelewe. Ule mama ameenda akakuta malaika. Hakukuta malaika peke yake. Alipokuwa pale analia, malaika wakamuongelesha. I pray God is going to bring you to a place. Imani yako ikue, imani yako iende ndani mpaka uongeleshe na malaika. Nasema ongelesha na malaika, nasema ongelesha na malaika. Go deeper than usual. Malaika walipomwongelesha aliwaambia, niko hapa kwa kusudi moja, sijui bwana wangu wamempeleka wapi. The Bible says at that point she turned. Alipogeuka alikuta Yesu, lakini akafikiria huyu ndiye analimanga hapa. Akamwambia, kama wewe ndio ulimchukua. Yesu akamuita Mary. Sijui wewe uko na ushirika na nani? Biblia inasema kondoo mzuri anajua sauti ya mchungaji wake. Wewe na unajua followers wa Mackenzie wanajua sauti ya Mackenzie. Kanisani kuna shida, aidha ni ya pepo ama ni ya shaitani ama hii imani yetu iko na kasoro. Mtu atakwambiaje watoto wako wakae njaa mpaka wakutane na Yesu? Wewe mama ulionyonyesha watoto unakaa hapo hivi, uangalie, wakatasa chakula, wewe nakuuliza. Akwambie funga mpaka ukutane na Yesu, ukifa kufa. Mchungaji anasema funga wiki moja. Wiki moja siku 7, ine unakula mandazi. Ine katika hizo 7 ushakula mandazi. Na anaongea kuhusu Mungu wa kweli, haongei utapeli wa Mackenzie. Sasa niambie kasoro yako iko wapi? How will we ever get serious? Hapa hakuna ushirika wa wamama. Huyu ni mama mmoja Mary, sio ushirika. Nasema si ushirika. Hapa ni mama mmoja, mama wa kitofauti, mama asiyelala, mama asiyetuma, ni mama wa kujituma. Ako na bidii ya mabadiliko, ako na bidii ya utofauti. Huyo ndiye mama nimekuja kutafuta. Nasema huyo ndiye mama nimekuja kutafuta. Hata wanaume wakienda aendi, kuna kitu anachichumia, kuna kitu anatafuta, atapata jina. Hata kama ni mama alikaa pale. Yesu alipogeuka kumuona, akaona anamuona kimakosa, alisema Mary. Unajua yeye alisemaje? Raboni, my teacher. Hakumuita Yesu, alisema uoi ndiye huyu. Sasa mimi nakuuliza, pale mtu mmoja aliona jiwe peke yake limeondolewa, mtu mwingine akaona vitambaa, mtu mwingine akaona malaika, na hakuona malaika peke yake, akaona Yesu. Hakuona Yesu peke yake, akakutana na come on, akakutana na Yesu. Somebody clap your hands. I pray you are going to go deeper. Pale upo ni sawa, huenda uko kwa shida, lakini hapo si shida peke yake. Zaidi ya shida kuna muujiza, zaidi ya shida kuna baraka, zaidi ya muujiza kuna baraka. May you go deeper in your faith. Najua wewe ni mama wa kuokoka, lakini wewe ni mama wa mzaha, hautakuwa serious. Huyu mama alikutana na Yesu mwenyewe akamwambia, sikia, sijaenda kwa Baba, kwa hivyo usinikatalie wala usinishike, lakini enda uambie ndugu zako nimepatikana na naenda kwa Mungu wangu na Mungu wako, naenda kwa baba yangu. Hey, come on, come on, come on. Hii si mambo sasa ya kujiambia. Haiti Mungu Baba kutoka siku hiyo aliambiwa Mungu wangu ndiye Mungu wako, baba yangu ndiye. Come on. May God take you deeper.
Niendapo naenda kwa Mungu wangu, na huyo ndiye Mungu wako. Niendapo naenda kwa baba yangu, huyo ndiye baba. Come on, nasema huyo ndiye baba, nasema huyo ndiye baba, nasema huyo ndiye baba. The only person Jesus met from the grave was a woman called Mary. I pray you are going to be that woman, a first one in many things. Nasema kuwa mama wa kwanza, patikana kanisani. Kwa mama wa kwanza una mzigo wa maombi. Kwa mama wa kwanza umejitoa kwa kama nasema umejitoa kwa sababu ya imani unayobeba. Now please listen to me because nimekwambia lesson ni mbili na zote mpaka tumalize. Imani hii yako inaweza faidi mtu mwingine? Ni swali nauliza. Hii kuokoka umeokoka, ile kuokoka umeokoka, umeacha dhambi na una nyingi kuliko zile umeacha. Unasemaje? Dhambi umeacha, lakini una nyingi kuliko zile uliacha. That is how serious you are. You are a gossiper, you are a thief, a thief. You are a joker. Wewe kwanza mama serious. Wewe ni msengenyaji, kuna watu unachukia, wengine hapa bado mnaenda kwa waganga na uko hapa. Sitawaambia jina lako, kwani jina lako wewe hujui? Mimi niko na tabu ya kuambia jina lako. Sasa hiyo imani iliyochanganya uganga, uovu, usherati, hiyo vitu vyote umebeba, basi na hii imani yako inaweza saidia mtu. Kama wewe mwenyewe haijakusaidia, unang'ang'ana na hii imani yako, ni taabu. Zinakuuliza ni taabu, ile mizigo uko nayo, ile matatizo uko nayo, una shida kuomba, una shida kwenda kanisani on time, una shida kusema ukweli, una shida kutoa fungu. Wewe una shida mingi. Hata pesa ya kuja hapa siku tulisema tutoe ya hii conference yako bado hujatoa. Haki sio una shida. Mimi nasema wewe hauna pesa tu ya vitu vingi, ya ukora ukosi, lakini ya imani. Nasema pesa unayo mama wewe, ya ukora ukosi, lakini ya imani una. Si mimi naongea na wewe. Na sikuulizi hivyo kwa sababu yako, nauliza hii imani yako ni nani mwingine itafaidi? Hapo ndio tunaulizania. Nataka kumaliza kuhubiri kwa sababu tumeambiwa tunaongea kuhusu spiritual heritage. Imani ukiibeba vizuri inafaa iangukie watoto wako. Wako akasema wamama, ukibeba imani vizuri unafaa katika vile vitu utaridhisha watoto wako, waridhishe imani. Nasema waridhishe imani. That is why wakati Mungu anajitambulisha, Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Come on, I am the God of Abraham, Isaac. Hey, I'm talking to you. Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Who are those? Huyu ni baba na mtoto wake na mjukuu. Na Mungu ndiye anasema hawa watu wametetea imani faithfully. Najua baba yao, najua mtoto, najua mjukuu. Come on. Now, ikiwa tutaenda hivyo wapendwa, wewe uliye number one kwa hii laini, you must be serious with the foundation you make. Nasema lazima ukuwe mtu wa kitu kizuri cha ile msingi utaweka, ili ukimpatia mtoto wako imani, haumpatii imani tupu, mpatie imani iliyo na promise. Hey, come on, you are not hearing me. Wakati Ibrahimu alitembea na Mungu, walitembea na Mungu mpaka Mungu akamwambia, baba, hey, angalia nchi yote ile unaweza ona, nitakupa. Huwezi kuwa na imani ya maana kama una maono. Kwa mtu serious akisikia vitu kama. Lakini Yohana alipokuja, Yohana aliingia ndani, hakuona amemwalika, hakuona tu imeondolewa, aliona mpaka vile vitambaa, ile ya kichwa iko hapo na ile ingine imepangwa hapa. Huyu ametoka wapi? Ameingia. Wewe ameingia. Yule wa pili aliona nani kweli? Na maandiko inasema alipoona ndani mpaka vile kumepangwa, akamwambia Yohana ni tofauti. Yohana akaenda akaona na akaamini, na hao wakarudi nyumbani. Kumbe huko shika we, wakarudi wapi? Wakarudi wapi?
Nyumbani. Sasa nataka niongee na wamama. Wamerudi wapi? Biblia inasema hivi mstari wa 11. Now Mary stood outside the tomb crying. Kile kiliwaleta kwa kaburi ni kujua Yesu yuko wapi. Nasema ni Yesu yuko wapi? Sasa wameona vitambaa lakini hawakuona Yesu. Sasa wanaharakishaji kwenda. Sasa itakuwaje na hatujamuona? Mary akabaki pale akilia, na maandiko anasema akalia na akaenda akaangalia ndani ya ile kaburi tena. Maandiko inasema alipoenda kwa kaburi tena, verse 11, she went and saw two angels in white seated where Jesus' body had been, one at the head, the other at the foot. Come on, come on. Nasema, hey, wapendwa, hii imani ambayo tuko nayo, kama tutajenga spiritual heritage mpaka twende ndani. Nasema mpaka twende ndani. We must go deeper. I say we must go deeper. Nasema mpaka uwe mama wa kwenda ndani. Kitu ya shallow haitakusaidia. Walikuja wakaona jiwe imeondolewa, wakaja wakaona vitambaa na wakaenda. Lakini Mary akasema hapana, hatuwezi enda bila kumuona. Alipoenda kuangalia, hakukuta vitambaa, akakuta malaika wawili, mmoja ako kwa kichwa, mwingine ako kwa miguu. Wamama, pigia Yesu makofi mazuri. There is something deeper. I say there is something deeper about your faith. Hakuona malaika peke yake. Alipoona malaika hakutosheka. Nasema hakutosheka. Wale malaika wakamuuliza, woman, why are you crying? Kasema, wamemchukua Bwana wangu, sijui wamemweka wapi. Biblia inasema at that point she turned around. She saw Jesus standing there, but she did not realize it was Jesus. Then he asked her, woman, why are you crying? Who is it you are looking for? Thinking that he was a gardener, she said, sir, if you carried him away, tell me where you have put him and I will get him. Jesus said to her, Mary. She turned to him out and said in Aramaic, Rabboni, which means teacher. Jesus said, do not hold me, for I have not yet ascended to the Father. Go instead to my brothers, tell them I'm ascending to my Father and to your Father, to my God, come on, and to your... Pigia Yesu makofi. Hey, hey, wapendwa, nataka uelewe. Ule mama ameenda akakuta malaika. Hakukuta malaika peke yake. Alipokuwa pale analia, malaika wakamuongelesha. I pray God is going to bring you to a place. Imani yako ikue, imani yako iende ndani mpaka uongeleshe na malaika. Nasema ongelesha na malaika. Nasema ongelesha na malaika. Go deeper than usual. Malaika walipomwongelesha aliwaambia, niko hapa kwa kusudi moja, sijui Bwana wangu wamempeleka wapi. The Bible says at that point she turned. Alipogeuka alikuta Yesu, lakini akafikiria huyu ndiye analimanga hapa. Akamwambia, kama wewe ndio ulimchukua. Yesu akamuita Mary. Sijui wewe uko na ushirika na nani? Biblia inasema kondoo mzuri anajua sauti ya mchungaji wake. Wewe na unajua followers wa Mackenzie wanajua sauti ya Mackenzie. Kanisani kuna shida, aidha ni ya pepo ama ni ya shaitani ama hii imani yetu iko na kasoro. Mtu atakwambiaje watoto wako wakae njaa mpaka wakutane na Yesu? Wewe mama ulionyonyesha watoto unakaa hapo hivi, uangalie, wakatasa chakula, wewe nakuuliza. Akwambie funga mpaka ukutane na Yesu, ukifa kufa. Mchungaji anasema funga wiki moja. Wiki moja siku 7, ine unakula mandazi. Ine katika hizo 7 ushakula mandazi. Na anaongea kuhusu Mungu wa kweli, haongei utapeli wa Mackenzie.
Kasoro yako iko wapi? How will we ever get serious? Hapa hakuna ushirika wa wamama. Huyu ni mama mmoja men, sio ushirika. Nasema si ushirika. Hapa ni mama mmoja, mama wa kitofauti, mama asiyelala, mama asiyetuma, ni mama wa kujituma. Ako na bidii ya mabadiliko, ako na bidii ya utofauti. Huyo ndiye mama nimekuja kutafuta. Nasema huyo ndiye mama nimekuja kutafuta. Hata wanaume wakienda aendi, kuna kitu anachichumia, kuna kitu anatafuta, atapata jina. Hata kama ni mama alikaa pale. Yesu alipogeuka kumuona, akaona anamuona kimakosa, alisema Mary. Unajua yeye alisemaje? Raboni, my teacher. Hakumuita Yesu, alisema uoi ndiye huyu. Sasa mimi nakuuliza, pale mtu mmoja aliona jiwe peke yake limeondolewa, mtu mwingine akaona vitambaa, mtu mwingine akaona malaika, na hakuona malaika peke yake, akaona Yesu. Hakuona Yesu peke yake, akakutana na come on, akakutana na Yesu. Somebody clap your hands. I pray you are going to go deeper. Pale upo ni sawa, huenda uko kwa shida, lakini hapo si shida peke yake. Zaidi ya shida kuna muujiza, zaidi ya shida kuna baraka, zaidi ya muujiza kuna baraka. May you go deeper in your faith. Najua wewe ni mama wa kuokoka, lakini wewe ni mama wa mzaha, hautakuwa serious. Huyu mama alikutana na Yesu mwenyewe akamwambia, sikia, sitaenda kwa Baba, kwa hivyo usinikatalie wala usinishike, lakini enda uambie ndugu zako nimepatikana na naenda kwa Mungu wangu na Mungu wako, naenda kwa baba yangu. Hey, come on, come on, come on. Hii si mambo sasa ya kujiambia. Haiti Mungu Baba kutoka siku hiyo aliambiwa Mungu wangu ndiye Mungu wako, baba yangu ndiye. Come on. May God take you deeper to tell you things. Come on. Kukuambia vitu visivyo vya kawaida. Akaambiwa niendapo naenda kwa Mungu wangu na huyo ndiye Mungu wako, niendapo naenda kwa baba yangu, huyo ndiye baba. Come on. Nasema huyo ndiye baba, nasema huyo ndiye baba, nasema huyo ndiye baba. The only person Jesus met from the grave was a woman called Mary. I pray you are going to be that woman, a first one in many things. Nasema kuwa mama wa kwanza, patikana kanisani. Kuwa mama wa kwanza, una mzigo wa maombi. Kuwa mama wa kwanza, umejitoa kwa come on. Nasema umejitoa kwa sababu ya imani unayobeba. Now please listen to me because nimekwambia lesson ni mbili na zote mpaka tumalize. Imani hii yako inaweza faidi mtu mwingine? Ni swali nauliza. Hii kuokoka umeokoka, ile kuokoka umeokoka, umeacha dhambi na una nyingi kuliko zile umeacha. Umesemaje? Dhambi umeacha, lakini una nyingi kuliko zile uliacha. That is how serious you are. You are a gossiper, you are a thief, a thief. You are a joker. Wewe kwanza mama serious. Wewe ni msengenyaji, kuna watu unachukia, wengine hapa bado mnaenda kwa waganga na uko hapa. Sitawaambia jina lako, kwani jina lako wewe hujui? Mimi niko na tabu ya kuambia jina lako. Sasa hiyo imani iliyochanganya uganga, uovu, usherati, hiyo vitu vyote umebeba, basi na hii imani yako inaweza saidia mtu. Kama wewe mwenyewe haijakusaidia, unang'ang'ana na hii imani yako, ni taabu. Zinakuuliza ni taabu, ile mizigo uko nayo, ile matatizo uko nayo, una shida kuomba, una shida kwenda kanisani on time, una shida kusema ukweli, una shida kutoa fungu. Wewe una shida mingi. Hata pesa ya kuja hapa siku nilisema tutoe ya hii conference yako bado hujatoa. Haki sio una shida. Mimi nasema wewe hauna pesa tu ya vitu vingi, ya ukora ukosi, lakini ya imani. Nasema pesa unayo mama wewe, ya ukora ukosi, lakini ya imani una. Si mimi naongea na wewe. Na sikuulizi hivyo kwa sababu yako, nauliza hii imani yako ni nani mwingine itafaidi? Hapo ndio tunaulizania. Nataka kumaliza kuhubiri kwa sababu tumeambiwa tunaongea kuhusu spiritual heritage. Imani ukiibeba vizuri inafaa Iangukia watoto wako makuna sababu. Wamama, ukibeba imani vizuri, unafaa katika vile vitu utaridhisha watoto wako, waridhishe imani. Hey, nasema waridhishe imani. That is why wakati Mungu anajitambulisha, Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Come on, I am the God of Abraham, Isaac. Hey, I'm talking to you. Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Who are those? Huyu ni baba na mtoto wake na mjukuu. Na Mungu ndiye anasema hawa watu wametetea imani faithfully. Najua baba yao, najua mtoto, najua mjukuu. Come on. Now, ikiwa tutaenda hivyo wapendwa, wewe uliye number one kwa hii laini, you must be serious with the foundation you make. Nasema lazima ukuwe mtu wa kitu kizuri cha ile msingi utaweka, ili ukimpatia mtoto wako imani, haumpatii imani tupu, mpatie imani iliyo na promise. Hey, come on, you are not hearing me. Wakati Ibrahimu alitembea na Mungu, walitembea na Mungu mpaka Mungu akamwambia, baba, hey, angalia nchi yote ile unaweza ona, nitakupa. Huwezi kuwa na imani ya maana kama una maono. Kwa mtu serious, akisikia vitu kama anatoa sacrifice. Hey, anaambia Mungu nimekuelewa sasa. And we are going to go deeper. Mimi na wewe tutaelewana. Anamwambia hapana, walk before me and be blameless. Tembea mbele yangu. Hai, anatembea mpaka Mungu anamwambia na nimekuelewa. Wewe uko serious. Hata nimejua kuna vitu siwezi fanya bila kukwambia. Wewe ni mtu wa maana sana. Nimekuja kurealize utaamurisha nyumba yako kwa tii ili mambo yale nilikuahidi yatokelezee. Come on, are you there? Mungu akatembea na Ibrahimu. Siku moja akitoa sacrifice mtoto akamwambia, umenishangaza. Nimegundua leo hakuna kitu naweza nikataza. Na kama ni hivyo Abraham, kukubariki nitakubariki na kukumultiply nitakumultiply. Na watoto wale utazaa hakutawahi kuwa na mkora. Huku sikia vile nimesema wa mama, na nyinyi mnabeba mimba. Watoto wale unazaa wote watakuwa mashujaa wa kuteka malango. Hey, hii ahadi imetokana na nini? Imetokana na imani. Come on. Nasema imetokana na imani. Ili watoto wakizaliwa kwa nyumba ya Abraham wanazaliwa chini ya uvuli wa imani. Kama unasema wa imani, ndio sababu wakati Mungu anaongelesha Yakobo anamwambia, hapa umelala, hii nchi nimekupa, niliyoahidia baba yako Abrahamu. Mimi nakuuliza tu, kwa hivyo watoto wako kuna kitu situongee polepole, kuna kitu watapata siku moja wakiomba, wanaambiwa mama yako alijitoa kutumikia, kunitumikia. Huyo mama nikimkumbuka alijitoa kunitumikia, na kwa sababu ya mama yako nimeamua. I'm just asking, how serious is your faith? You are so bitter. You are quarreling with everything and anything. Mtu bitter hawezi tembea na Mungu. Vitu vingine, mizigo mingine mmebeba, weka chini. Wewe mama, weka mizigo chini. Unajua kuna kitu bitterness hawezi fanya. Juzi nimeangalia yule mama wa Kitengela mwenye ameua mtoto akiwa uchi. Yeye mwenyewe ako uchi, tena ameua mtoto ule amezaa, tena akaanza kukula. Haya, huyu asikizangi rules, ameshtuka. Mama Kitengela, nani mama mdogo wa 25 years akachinja mtoto wake na akala. Majirani ndio walikuja kumsimamisha kabla hajashiba. Alipoulizwa akasema, I am so bitter, nimechoka na hii maisha, nimeteseka na ninajidharau. At least alisema ukweli. Wewe hakusema watu wanamdharau, alisema yeye mwenyewe. Wewe yeye mwenyewe huwa anajidharau, nimeteseka na hii maisha kama sasa haje. Kwa hivyo ukiteseka na maisha na ukichukua hiyo maisha, sasa umefanya nini? Wewe sasa umefanya Sasa mimi nakuuliza, how can you poison your life then you want to live? Hebu sikia vile nimeuliza. Biblia inasemanga kuna kitu inaitwa a root of bitterness. Usipokuwa mwangalifu, kama utaruhusu watu kukorofisha korofisha ovyo ovyo, utapatwa na nini? Wewe ongea nini? Wewe, root of bitterness, and the Bible says it ends up defiling many people. Wewe ni mtu, kwa hivyo itakudefine wewe kwanza. Itakudefine wewe kwanza. Sasa ikishakudefine, you have poisoned your life, na hiyo sumu ikitembea inaangukia watu wengine. Wewe kama uko na poison ni vizuri kuandika. Kuna malori inapitanga hapa highway ya mali, na kama imebeba sumu inaandikwa vizuri na maneno mekundu, danger, poison. At least tujue, ili usikaribie ovyo ovyo. Imeandikwa vizuri, danger, poison. Unajua tu ikianguka mimi kuisha. Na wewe ni vizuri weka kabandiko mahali. Badala ya kukuonanga kama dada, si useme tu vizuri. Ni vita. At least ukijua ukichemuka tunajua, tunajua keep distance. Kuliko umechafua ushirika, sijui umechafua nini, sijui umechafua fellowship ya mama, sijui ulikorofishana na nani. Hatutaki kukuzoea, sasa tutazoea shida. Sisi tumeokoka, tena Roho akatutembelea. Tulikuwa kama wewe. Tulikuwa wabaya kuliko wewe. But the Holy Ghost, I say the Holy Ghost, I say the Holy Ghost, ameosha sumu, akaondoa bitterness. We are able to walk in love. We are able to walk in fellowship. Come on. We are able to walk in power because we are not carrying faith. We are carrying destiny. Nasema hujabeba imani, umebeba urithi ndani ya imani. That your faith is supposed to be transferred to your children. Come on. Nasema imani yako unafaa uiachilie iwe juu. Nasema iwe juu ya maisha ya watoto wako. Wacha tumalize kwa kusema hivi. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3. Hii nafikiri ndio itatusaidia wale mko slow learners. 2 Timothy chapter 3. Uko hapo? Inasemaje? Utasoma vitu vyako utashangaa. Sasa Biblia inasema hivi, mlango huo. Okay, Biblia inasema hivi, tuanze verse 13. But evil men and impostors will grow worse and worse, deceiving and being deceived. Umeshika hiyo? But you must continue in the things you have learned and have been assured of, knowing from whom you have learned them, and that from childhood you have known the Holy Scripture, which are able to make you wise for salvation through faith, which is in Christ Jesus. Bwana apewe sifa. Paulo anaongea na Timotheo na anamwambia Timotheo, kijana wangu, sikia, watu waovu na watu wa kujifanya. Nasema watu waovu na watu wa kujiingiza wataendelea kuwa wabaya zaidi na wabaya, wakidanganya na wakidanganyika. Sikia, hii mambo ya Mackenzie ndio hawa watu. Lakini akamwambia you must continue in the things you have learned. Hapana, sasa siku kukuuliza, unajua wewe kwa nini umekaa mahali pamoja? Unakuwa kila siku na uendelee kwa imani. Because you never continue. Nasema you never continue. Na the Bible says continuing is a must. Huwezi kuanza kutii ile ni unaachia njiani. Unaacha kukasirika tena unakasirika. Hapana. Vitu hilo umejifundisha, you must continue. I say you must continue. Vitu hilo umesoma na uko assured of. Maandiko yanasema ni lazima uendelee ukijua umevisoma kwa nani. Na kwa sababu najua kutoka ukiwa kijana mdogo. Kutoka Timothy ukiwa kijana mdogo umejua maandiko. Not maandiko. You have known the Holy Scriptures that are able to make you wise.
Si lazima wawe wapumbavu unless wewe ni mjinga. Watoto wako hawafai kuwa wapumbavu unless wewe ni mjinga. Bwana, hatuelewani? Watoto wako hawafai kuwa wapumbavu unless wewe ni mjinga. Unafaa kuwa na imani iliyojengwa juu ya Holy Scripture. Then from early child, julisha mtoto Holy Scripture. Biblia inasema huyo mtoto atakuwa na hekima na atakuwa wa wokovu. Nasema atakuwa wa hekima na nasema atakuwa wa hekima na atakuwa wa wokovu. Okay, hiyo ni pointi moja tu. Acha tuone pointi ile ya maana. Pointi ile ya maana inasema hivi. Pointi ile ya maana inasema hivi. 2 Timothy chapter number 1. Oh. Nataka tuelewane hivi. Sasa hii ndio maandiko ya hii mkutano. Verse 3. 2 Timothy chapter 1 verse 3. I thank God whom I serve with a pure conscience as my forefathers did. Hata mtu wa kusema amen hakuna. Nashukuru Mungu ambaye ninamtumikia na moyo mweupe. Come on, na moyo mweupe. Come on, na moyo mweupe. Vile babu zangu, vile baba zangu walipomtumikia without ceasing, I remember you in my prayers day and night. Na mbali na kufuata, na mbali na kutumikia Mungu, mimi ni mtu wa maombi mchana na usiku. I greatly desire to see you, being mindful of your tears, that I may be filled, my goodness, with joy. Na tamani kukuona sana nikikumbuka machozi yako. Anafanya nini? Yeye huomba usiku na kuna mtoto wa imani anaitwa Timothy. Anamwambia, ninakumbuka machozi yako na ninataka nijawe na furaha. Why? When I call to remembrance the genuine faith that is in you, which dawned first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded that it is in you. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Hey, wamama, piga Yesu makofi. Huyu ni Timotheo. Timotheo anasema, kijana, usiku na mchana ninaomba kwa ajili ya maisha yako na ninakumbuka machozi yako. Wewe ni kijana umefuatia imani na machozi. Pale Mary alikuwa anataka Yesu mpaka anamtaka kwa machozi, anamwambia kijana, nataka nikikuona nifurahi. Kila siku unanibamba nikiona ile bidii uko nayo. Nasema nikiona ile bidii uko nayo, kwa maana kitu kile kinanifurahisha mimi. Ninajua nyanya yako Lois. Hey, nasema najua nyanya yako Lois, nimeona uko na imani chini. Hey, nimeona kijana uko na imani chini. Hii imani uko nayo chini ni ile ilikuwa kwa nyanya yako Lois. Nasema ndani ya mama yako, kama ilikuwa ndani ya mama yako Eunice, na niko na uhakikisho hiyo imani. Come on. Abraham, Isaac, nimekuuliza hiyo hapo itaendea mimi. Inatosha kupewa mtu. Sasa huyu ni mtu wa nje anashuhudia, si mama yake anamwambia. Huyu ni Paul anasherehekea maisha ya Timothy, anamwambia mimi nimependa vile unaishia Mungu, na mimi mwenyewe natumikia Mungu na moyo safi, situmiki kwa title, situmiki kujionyesha, situmiki sababu kuna pesa, situmiki kwa sababu haya. Mimi tu moyo wangu nimejipeana, niko kama Mary, natafuta vitu ile siwezi pokonywa. Sasa anamwambia kijana, hii imani yako inanibana na nimekuangalia kabisa, nikaona vile ilivyo imani serious ni ile ilikuwa na nyanya yako Lois, na ndio iko ndani ya mama yako Eunice, na hii imani sasa wewe ndiye unayebeba. Clap your hands.
Nimekuja kukuuliza, watoto wako watarithi nini? From your faith. Ni nini umefanya cha maana? Ni nini umefanya kwa utofauti? Ni nini imekuwa shida? Yenye Mungu anaweza sema. Tuachane na siasa zako na vitambaa mpya na hairstyle mpya na miwani. Tuachane na hizo. Tukiziona tunazionanga na tunashukuru kwa bidii ya kuvaa. I'm asking what is deposited in you. Tuachane na argument. Nani akupendi, nani anakupenda? Vile wewe na Mungu umetembea. Anaweza transfer hiyo imani akasema watoto wa huyu mama wabarikiwe, waone mema, wapate ushindi, wapate kuwa wakuu, kwa sababu huyu mama imani yake haina mchezo. Hey, wamama wote wakanyamaza. Unajua sio usihubiri magari. Sihubiri magari, nahubiri wewe. Nasema nahubiri wewe. Ni nini utaachia watoto? Na mimi siwezi ongea like hii. Unajua wanaume ni wanaume tu. Wanaume ni wanaume. Wanaume hawatawahi kuelewa gharama ya mtoto. Kiburi yao ni mtoto kuitwa na jina yao. Wewe ndio unajua. Nasema wewe ndio unajua gharama ya kubeba mtoto, kupigwa teke na mtu huoni. Nasema kupigwa teke na mtu huoni. Kunyonywa na mtu mwenye hujazoea kunyonywa, hii ndiye first born. Unang'ang'ana wiki mbili, 14 days kitambo nyonyo ikubali. Mtoto kulia usiku wote. Wewe ndio unajua. Halafu unaishi maisha ya kiroho yenye itafaidi wale watoto. Wakivuta bangi si makosa yao. Wewe najua unataka kuniongelesha, lakini mimi nakuongelesha. I suspect you. Watoto wako wakipotea, I suspect you are not serious with the faith. I suspect hukuomba vizuri. I suspect hukutembea na Mungu. I suspect hukuweka misimamo. God is a faithful God. Hawezi kukudhulumu, hawezi kukuondokea. Lazima baraka uliobeba, kutumikia Mungu umetumikia, kuheshimu Mungu umeheshimu. Basi Mungu awe mwaminifu kuhakikisha uzao wako ni warithi, sio wa mali peke yake, lakini wanarithi baraka za gavana. Nasema wanarithi baraka za gavana. Nasema warithi baraka za gavana. Every seed you have paid, every seed you have given, every sacrifice you have made, every offering you have given, they should be a testament. Na ninajua wengi mna madharau. Siku hizi mnaamini social media kuliko vile mnaamini pastor. Najua hiyo mapepo iko. Lakini mimi nakuuliza, tofauti ya Pastor Eli na mzee wa biashara, na mzee wa biashara anaitwa Job, ilikuwa ni nini? Eli alikuwa amezoea Mungu. Hebu nisikize. Eli alizoea Mungu na yeye ndiye pastor. Tena senior pastor. Lakini amezoea Mungu. Huwa anaambia Mungu fanya vile unataka. Na wewe unanisumbua. Watoto wake ni wakorofi. Wamelala na wanawake, ameambiwa. Wamekula nyama kwa lazima, ameambiwa. Wamechukua sadaka hata haijahesabiwa na ndiko sio ameambiwa. Wakorofi. Tena nauliza jamani, watoto wangu, tabia yangu nasikia mko nao. Mambo vipi? Mtu akikosea Mungu si panaweza elezana. Mtu akikosea Mungu atafanywaje? Na imagine amemaliza kuongea. Ayubu ana watoto wanyofu, hawaendi kwa mtu yeyote. Wakifanya party wanafanya kwa ndugu zao wenyewe. Lakini asubuhi, kila asubuhi, kila wiki, naye anapeleka sadaka za watoto wote. We, za watoto wote, anaambia Mungu, tafadhali kumbuka tu watoto wako. Mimi najua kwa mawazo yao, si kwa tabia. Wenda hata wamekukosea, wakaona tuko na vitu, wakafikiria vitu ndio maisha. Mungu wewe, rudia watoto wangu Mungu jamani, usikubali wapotee watoto wangu Mungu jamani. Hivyo hivyo, sio maombi, sadaka kwanza. Nasema sio maombi. Na kuko na pasta wa kuitisha sadaka. Wewe una pasta akiitisha ndio unakuwa mang'aa madharau zaidi. Sina kwambia ukweli. Nakwambia makosa yako hata nilikuwa na pasta. Yu Ayubu hakuwa na pasta, ni yeye ndugu tu mzigo. Yeye ndugu mzigo tu. Mungu akiongea na Abraham hakukuwa na pasta. Na Abraham anaamka. Anasema hii si mambo ya kuambia wanawake. Sara simwambii. Leo basi wacha ifike kama mbaya mbaya. God.
For those people peke yako unaamua vitu vya kubadilisha destiny ya watu.
Amen.
You need to know this. Ili wewe mwenye, wacha nikusomea maandiko moja hapa. Ujue vile wamama huongea. Unajua wewe ubaya huongei.